Hurt life to death.
Na wito umetolewa kwa kina mama walio kwenye sekta ya jua kali kujiunga kwenye vikundi ili kufaidi mikopo na fedha za serikali zinazonuiwa kuwainua kiuchumi kama njia mojawapo ya kukabili unyanyasaji wa kijinsia pamoja na mimba za mapema. Wakizungumza mjini Kakamega katika warsha ya mafunzo ya uwekezaji iliyohudhuriwa na zaidi ya kina mama 600, viongozi mbalimbali wamewataka pia kina mama hao, hasa wale wa kipato cha chini, kujisajili kwenye vikundi ili kupata pesa zilizotengwa na serikali kuwainua kiuchumi.
Cha muhimu sana sana si mahali pa kutoa pesa,
Harriet Chigai, ambaye ni mshauri wa Rais William Ruto kuhusu masuala ya jinsia, anasema watazunguka katika kaunti zote 47.
soko ambazo serikali zinajenga, na tumeona tusipojitokeza ili tuweze kuelimisha kina mama jinsi ambao wanaweza scale up their businesses, jinsi ambapo wanaweza fanya agriculture, ili wakati ambapo hizo soko zinakuwa tayari, kina mama wako tayari pia kufanya nini, kuweka bidhaa zao katika zile soko, waweze pia kufanya value addition na waweze kuexport if need be.
The pension scheme that the government has established, which is KNEST, is looking at the entire population. But when you look at that population of the self-employed, about 60% of them are women. So these women are a very key segment that we must target because, again, this segment, as you've heard, is contributing about 34% to the GDP of this country. So it is a serious workforce. It is very crucial to the economy. But when they stop working, wakati miaka zinaanza kugongana, they are on their own.
Kina mama, what we are encouraging them is to come together in groups, because in groups you can be able to mitigate risks and you get lower interest rates. So right now, yes, it's a very volatile environment. We're looking for partners also who can help us mitigate those risks. Risk rates are anything between 15 all the way to 20%. Kakamega County is the first. But we are looking to go across the country because I don't think we want to say we're only taking care of women or SMEs in Kakamega alone. This is the beginning of the empowerment journey for us.
Na huku siku ya